Kitengo cha Patanisho ambapo ningependa kupigia huyu ndugu Bwana Wycliffe Musungu ambaye anasema kwamba dadake mdogo amuongeleshi tangu aache kulipia mtoto wake school fees, na anasema ilikuwa ni kwa sababu yani aliamua kulipa school fees kwa sababu dadake alikuwa na shida ya loan ambaye alikuwa
Lipia pale.
analipia pale, lakini alimaliza kulipa loan. Sasa alikuwa anatarajia kwamba dadake aendelee kushughulikia.
Yes, awajibike.
Hello.
Hey, Bwana Musungu, habari gani?
Nzuri sana Bwana Gidi.
Ama nikuite Wycliffe.
Zote ni zangu.
Haya, karibu sana. Sasa huu dadako unasema uliamua kumsaidia kwa sababu alikuwa na loan fulani alikuwa analipa na amekamilisha kulipa loan.
Nashukuru. Yeah.
Okay, tangu alize kulipa loan ukaacha kulipa school fees na amekasirika, aongei na wewe.
Yeah. Yeah, niongeleshe hata New Year, hata haku ni wish New Year na alikuwa ni wish New Year.
Hey.
Ingeenda hivyo, alikuwa ananiwish happy New Year, hata sikupata hiyo happy New Year.
Hata hizi forward hizi unatumiwa alafu una forward kwa mtu ya Happy New Year
Hata ile ya tumaua kucheza cheza ile ya Christmas, have a nice Christmas sikuona.
ma za emoji hizi,
Nilikaukiwa tu hivyo.
na umejaribu kumuuliza ni kwa nini amekasirika hivyo?
Kuna siku nilimpigia lakini hakushika simu yangu. So nikajua tu sasa hapa, na kijana yake akanipigia simu akaniambia wakati walikuwa wako shule juu ako form 4, akaniambia amefukuzwa school fees.
Haya.
Sasa nikamwambia wewe, wacha niongee na mama yako. Kumpigia simu akashika. Nikamwambia unajua shule huko shule wameniambia mtoto ako na balance ya 24,000 na anahitaji kulipiwa ndiye afanye vizuri juu ni kijana anafanya vizuri kwa mtihani. Sasa nikamwongelesha nikamwambia kindly enda tu juu basa anasema uende mwarenji hata kama utakuwa unalipa kidogo every week. Juu kuna wamama wanauza hata ndizi na wanalipia watoto wao school fees na yeye ako kwa kazi nzuri. Sasa nikamwambia tu aenda aongeleshe, hakuenda tena. Mtoto akaenda shule tena akafukuzwa tena, akanipigia simu nikaongea naye akaniambia nitaenda kuwaongelesha shule.
Haya.
Sasa hakumaliza akaenda,
Kwa hivyo hadi wa leo hajaweza kufanya hivyo
hajaweza kufanya hivyo hadi wa leo. So nikasikia vibaya sana, na amefungua biashara, naona anatuma online vitu anauza.
na amekukasirikia.
Sasa mi nikasikia vibaya sana, kwa nini hataki kusomea kulipia mtoto wake shule, na pia mimi najua niko na watoto pia nasomesha.
Wewe pia uko na majukumu pale nyumbani.
Niko na mtu huyu ako seko, niko na wengine pia wanasoma. Sasa unajua ndio nilipie tena huyu tena na hawa wangu, na unajua tu venye hali iko inakuwa ngumu.
No, inakuwa ni mzigo. Okay. Na labda nikuulize tena, na babake huyu mtoto
Yani unajua ni waliseparate na babake.
walikosana na huyo jamaa,
Long time ago akiwa bado ako kitu mtu yake akiwa 2 years hivi kitambo.
na huyo jamaa hajai rudi kuangalia huyu mtoto ama kuweza
Hawajai patana.
na yeye aliamua kuendelea tu na maisha yake na kusomesha mtoto.
Kuna siku alikuja akamtafuta mtoi mwenyewe, alikuja akatafuta babaka akampata, lakini sasa hakumaliza wakaenda vizuri. Unajua sasa mtu akiwa akishakomaa ni mwanaume
Okay, kwa hivyo ni kama hawakuelewana eh?
kama zile tabia unajua zinakosa zinakuwa zingiani.
Haya. Okay. Shikilia hapo kidogo ndugu yangu kwa sababu ya muda, nimpigie dadako tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Ni sawa.
Haya, usikate simu tafadhali eh?
Haya.
Okay, acha tumtafute dadake Wycliffe. Haya, ningependa kumpigia dadake Wycliffe kitengo cha patanisho, tusikie yeye asemaje na tuone kama ataweza kupatana. Babu anasema, Wycliffe anasema hata Happy New Year kutumiwa na dadake mdogo.
Hata Merry Christmas pia.
Eh?
Hii Happy New Year ndio inauma kwa sababu Happy New Year unajua unaweza pokea hata forward na uforward hata ku forward. Anyway.
Hello.
Hello Erika.
Yes.
Habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Ghost Mulee kutoka Radio Jambo. Na umewahi kusikiza Radio Jambo?
Yes, Gidi. Mara mingi.
Sasa kuna huyu ndugu yako anaitwa Wycliffe.
Yes.
Ametutumia SMS anatuambia ati hata Happy New Year huku muishi, imagine.
Ako selfish.
Ako selfish.
Very selfish.
What do you mean?
Wycliffe ako very selfish. Anajipenda kuliko venye anapenda watu wake.
He is selfish.
Very selfish.
Lakini yeye ametuambia eti kuna wakati ulikuwa na loan fulani na akaamua kushughulikia school fees ya mtoto wako huku ukilipa hiyo loan, eh? Na akasema ulimaliza kulipa hiyo loan na alikuwa anatarajia kwamba labda utachukua majukumu ya kulipia mtoto wako school fees, lakini ukamkasirikia. Sasa sijui kama ametuambia ukweli ama hapo amedanganya.
Okay, Gidi, sitaki kudanganya ama kuenda kwa urefu. Kitu yenye imefanya nikasirikie ndugu yangu ni kuna sponsor ambaye ni mdozi wake. Mimi hiyo story sijui. But mtoto na alienda kutembea Nairobi, wakaenda kumtembelea mahali pa kazi wakiwa na nyanya yake. Na huyo mdozi sijui akaona huyo mtoto na akasema atamlipia school fees. Na mimi wakakuja nyumbani wakaniambia kuna mtu anataka kulipia mtoto school fees, amefanya vizuri class 8. Na nikachukua na nikawaambia ni sawa, na wakasema tu waende wachukue mahali penye ameitwa, ilikuwa Chavakali Boys Kakamega High School. Wakamtumia. Mimi okay, hizo shughuli zikifanyika mimi sijui. Sasa nikaambiwa tu na Wycliffe ati huyo mtoto ati nitamsomesha hivyo tu. Vitu zingine sikujua, vitu zingine niliambiwa tu na mama yangu na huyu mtoto mwenyewe. So wakachukua hiyo nini ya barua ya hizo shule wakapeleka, but walipeleka ya Chavakali Boys, wakasema watalipa school fees ya Chavakali Boys. Sasa akaanza vizuri, akaingia shule, mtoto akaingia shule. Mimi nifikiria ni jokes, akaingia shule. Nikamwadmit huyu, akapeana, akasema niandike namba yake hapo. Haikuwa mambo na loan, hizi mambo za loan hata hazikuwako karibu na hiyo maneno. Sasa vile alianza vizuri mwezi wa kwanza, vile mtoto aliingia shule na ikanyamaza hiyo story, ikanyamaza hivyo. Mamangu akaanza kucomplain, huyu mtu mwenye anasomesha huyu mtoto, mbona huyu mtoto anafanya hivi, mtoto wa mwenza, mtoto wa ndugu yake. Sasa ikakuwa madeni zinapaili huko, wanampigia simu, sijui anarifaa kwangu. Sasa mimi ikabidi nimemkasirikia tu from hii mwezi wa nini, term 3, mtoto ako sahi nini mwezi nini, not term 3, ako form 3.
Okay. Kwa sababu ya muda Erika, hatutaweza kueleza kila kitu, lakini Wycliffe yuko hapa. Wycliffe, dadako anasema kumbe kulikuwa na sponsor ambaye alikuwa ashughulikie school fees ya huyu mtoto, bali haikuwa wewe.
Gidi, huyo sponsor alikuwa mimi sasa.
Wewe ndio ulikuwa huyo sponsor.
Mimi ndio nilikuwa sasa. Sikutaka kuiweka in a way waone ni mimi juu ya kushinda kusumbuliwa, unajua tu. It was me, mi ndio nilijitolea nitasomesha huyo mtoto.
Oh, lakini ukaficha ukasema ni sponsor.
Baada ya kuongea na yeye na mtoto mwenyewe akanilalamikia kiasi hapo. Sasa mi nikaiweka kama ni mdosi wangu, lakini ni mimi.
Okay, Erika yuko hapa anasema you are very selfish bwana Wycliffe. Ungependa kumwambia nini? Muongeleshe.
Hello Erika, sasa
Poa.
hata kama mtu ako selfish surely huwezi hata muishia Christmas, happy Christmas ama happy new year.
Kwa nini wewe hujaniwishia? Kwani lazima mimi nianze kukuishia?
Hey, Erika, si unajua wewe ni mdogo wangu. Sasa ukiwa mdogo wangu tunajua at least.
Unajua kuna msemo inasema ukionyesha mdogo wako ama hata kwa wadosi hawa, tuseme tu kwa ofisi, ukikuwa tu wewe ni mbaya kwa wadogo wako hawatakupa heshima.
Lazima uonyeshane kwamba uweke ile heshima katikati ya wewe na junior staff. Nakupea tu example. Sasa wewe ukionyeshana kwamba wewe uko seli nini, wewe ndio uko, sijui wewe ndio nini, nani atakupa heshima? You should, by the way, unajua penye Mungu alikutoa na penye uko saa hizi ni vitu mbili tofauti. Saa hizi penye tunaongea hivi, nimepata complaint kutoka kwa mama, lakini ni sawa, hiyo hatutaongelea.
Najua
So wewe jua tu wewe uko selfish sana, Wycliffe. You only mind about yourself.
Erika, you are my sister. You are my sister na
You only mind about yourself. Mimi unichukui kama mtoto wenu. Ushani neglect tu kwa sababu mimi sikusoma, wewe ndio umesoma. Ni sawa. Mimi nimejiweka kwa hiyo kiatu ya mimi kukataliwa. So sitaki biashara mingi hii mwaka na watu, sitaki kukusumbua. Uliniambia uko na familia zako, nisikusumbue, nisikupigie simu. Hata nikikwambia nitumie kwa 200 unaniambia hivyo, unaniambia unajua mimi niko na familia yangu, sitaki watu kunisumbua. So mimi niliachana na stori zako, tuacha tuitane tu sister, brother, alafu kuwe mzima nikuwe mzima, tupendane tu, lakini stori zingine wachana nazo.
We, lakini Erika, bungoja kidogo. Erika, mbona unasema huyu ndugu yako ni selfish ilhali alijitolea na kushughulikia mtoto wako jamani?
Alishughulikia wapi? Huyu mtoto saizi ako shule, amekuwa akifukuzwa shule, mimi nikijua sponsor atalipa fee ambaye mimi sijui kama ni yeye.
Na anasema
Yeye angenikalisha chini aniambie si sponsor ni yeye. Mimi kwani ananificha nini?
Lakini nakuulizaje Erika?
Ananificha nini kuhusu nini?
Nakuulizaje Erika? Erika,
Uliacha kulipia Alan school fees lini?
nisikiza kwanza. Kuna wakati nimekutuma shule uende uongee na Basa. Ulienda.
Nilienda lakini nikamwambia afute namba yako kwa hizo story za Alan.
Alafu sikiza, mimi Basa alinipigia.
Akupigiangi simu siku hizi.
Sikiza, wakati nilikutuma shule uende uongee na nikakwambia chenye mtakuwa mmesikizana unipigie uniambie. Because mi nilijua you had a loan kitambo na uliniambia.
No, if you
Ukakuja ukasikiza, nisikize tu. Alafu hiyo loan ukamaliza. So mi nikajua hata kama uko na uzito mahali, ungeniambia ile agreement mlielewana na Basa, as in sasa amesema nilipe hivi hivi.
wiki
That's why nilikwambia urudi kwangu. Lakini juu wewe ndio uko karibu na shule, nikakwambia henda uongee na Basa. Lakini mtoi akakuja akaniambia hukuenda almost 3 times. Alan akaniambia mama hajawahi enda 3 times. Kama ulikuwa umeenda ukaongea na yeye mkaelewana, si ungerudi tu kwangu niambie Basa amesema hivi na hivi, tumeelewana tulipe school fee. Unajua mi kitu inaniuma si hata kusikizana na wewe. Mi kitu inaniuma sana kubwa ni mtoi kutokuwa shule, na alafu wewe ni sister yangu na unakaa mbali na mimi. Unajua hata saa zingine nikikupigia simu ushiki. Unajua hii maisha ni fupi na kucarry grudges I make sense.
Najua ni fupi wiki.
Na tena dunia iko na mambo mingi, hakuna haja ya kuenda kwa mambo mingi.
Na wewe ndio unafaa kujua hii maisha ni fupi. Na leo ni mimi, kesho ni wewe. Sawa?
Najua, lakini ulienda shule mkaelewana na mwalimu aje?
Okay.
Tulielewana
Aya.
What was the arrangement?
tukamaliza, hiyo isikuhusu.
Aya, iko hivi.
Nothing isikuhusu.
Aya.
Wacha tu mimi ng'ang'ane na hali yangu vile uliniambia, wewe ng'ang'ana.
Na mbona nikiongelesha mtoto ananiambia hujaongelesha mwalimu? Na mimi nilikuwa nataka mtoto asaidike.
Anaenda shule, hata leo ako shule. Nimeanza kulipa hiyo fee wiki, wachana nayo. Wewe shughulikia wako, wachana na wangu wakae. Wakisoma, wakikosa kusoma kama mimi, wachana tu nayo, lakini leo ni mimi, kesho ni wewe.
Hapana. Hakuna haja ya kucarry grudge in your heart because itakuumiza wewe juu ndio unaicarry.
Jua hivyo, jua tu hivyo. Sina grudge. Vile umenipigia simu ndio sasa umeanza kuamsha, umesikia?
Najua inafaa tukae kama watoto.
Lakini mimi nimekuwa tu sawa. Isema sitaki maneno mengi, hii mwaka haitaki makasiriko.
Okay.
But that's why nimepiga ndio tuongee tuelewane, tusikaliane grudges, tuishi poa, tuishi tukinini.
Mimi sitaki nisaidie, wacha tu ikae. Mimi siwezi husikana na matajiri, mimi ni maskini, nililelewa mbali, wachana na mimi
Okay. Eric.
Si mambo na utajiri, ni
sasa.
Erika.
Wiki wachana na mimi.
ile tu.
Mimi level yako by the way, mimi siwezi fikia.
Ebu
Mimi level yako siwezi fikia wiki. Mimi ninajua mimi ni maskini, sina chochote na sina mtu mwenye anaweza nisaidia.
Hapana.
I just struggle myself.
Erika, but you are working
I just struggle myself. I'm working, I know, but wiki, on which ground?
in a university, my dear. Sasa huwezi jiita maskini.
On which ground? Wewe ulisoma. Mimi hiyo kazi ni Mungu alinibariki nayo, wachana nayo. Ujui penye nipata hiyo kazi, wachana na mimi.
Sasa huwezi jiita maskini, my dear.
Sasa kulingana na vile wewe unajiweka, uko selfish, unaona wewe umepata, ukipigia watu simu unawaambia vile sijui miradi zako zinaendelea.
Na unasema wewe ni sponsor, sponsor mwenyewe huwezi maliza shughuli ya sponsor.
Hapana. Wachana
Sponsor huwa anaanza kitu yenye sponsor anaanza huwa anamaliza, uachangi kwa barabara.
na hizo story mob. Najua, lakini unajua venye ulimaliza loan, mi nikaona umemaliza loan Erika, umeanza kuuza vitu online.
Aya, na wacha nikwambie hivi, wacha tu nikwambie hivi.
Tunaongea alafu tunasaidiana venye tunaweza saidia mtoto.
I feel sorry, my brother, sikia.
Okay. Ebu ngojeni.
I feel very sorry kujilete kujuana na nyinyi. I was very stupid kuja kuwatafuta nijuane na nyinyi.
Sasa hizo si vitu za hizo sio kitu imefanya tukapiga simu.
Unasikia? By the way, asante
My main idea ni
Okay, Erika, ebu ngojeni kidogo.
kwa msaada yenye ulinisaidia. Asante, nimeshukuru.
Erika, wacha nikuulize. Ngoja kidogo Wycliffe. Erika.
Yes.
Unanipata Erika?
Nakupata.
Wewe na Wycliffe ni ndugu dada tumbo moja.
Yeah, lakini Wycliffe ameshatufanya kama watu washenzi, amechukua mamangu kama mjinga.
Okay. Erika,
Wycliffe, Wycliffe, Wycliffe.
wacha kukasirika.
Ninakuita mara ngapi? Tulinyonya matiti moja. Ni wewe ndio ulizaliwa kwanza, mimi nikakufuata. Yote yenye unafanya, hata kama unapiga simu through hii redio, jua Mungu yuko. Mwenye alikubariki ndio mwenye alinyima mama yako na ndio mwenye alinyima mimi. Unasikia? So we ishi maisha yako ya starehe.
wachana na story ya mam.
Unasikia?
Mi mam naongeanga na yeye every day.
Mimi nakuambia tu wiki umeamsha kitu yenye hata hakuna.
Wewe uko mbali. Uko mbali na mam.
Unasikia?
Mi naongea na wewe.
Umeanzisha kitu yenye hakuna.
Mam naongea na yeye daily.
Na kila kitu unaongea na mama alinile shilingi 220 ndio zenye ulimtumia, unaniambia Christmas 220, wakataka kurudisha hiyo pesa.
Tena hata Christmas nilimtumia. Nani tu, wacha kudanganya. Wewe hujui the way mimi huwa na relate na mam, sababu wewe pia uko very far na mam.
Oh.
Uko very far na mam.
Okay.
Wewe achana mambo ya mam. We are talking about me and you. Na mimi tunaongelea hapa
Okay.
Sasa kuhusu kunihusu mimi, kunihusu
uhusiano wangu na wewe, alafu na venye tutasaidia mtoto wako.
Haya.
Si mtoto,
Ebu
mimi sina
unaona hapa tunaongelea venye tutasaidia mtoi ala na asome amalizie form 4.
tulieni. Ebu tulieni. Ebu tulieni. Ebu tulieni niongee. Nitulieni niongee.
Wachana na mambo mingi za oh mam, sijui tulizaliwa wapi. Hiyo all hiyo najua.
wiki
Wa
Lakini sikiza Erika, wewe ni sister yangu.
Wycliffe.
Acha kuenda kwa mambo mingi.
Wycliffe, Wycliffe. Ebu tulia kidogo. Inaonekana hii kesi yenu haitaweza kumalizika sasa hivi kwa sababu
afanye tu nini, afanye tu reconciliation baadaye.
kuna mambo mengi ambayo yanachipuka hapa
Mingi mingi sana.
na inaonekana ni kama Erika anahisi ni kama labda ametengwa ama wewe kama Wycliffe kama kijana mkubwa mmewatenga na labda washughulikii vile na wanahitaji kushughulikiwa. Na sijui Erika, kwa nini unahisi ni kwamba hii mambo ya ti wewe hujasoma, wewe ni maskini ndio labda inafanya Wycliffe anakufanyia hivi na mambo kama, kwa sababu nimesikia umeitaja hiyo mara kadhaa. Unaona ni kama labda wewe hauna uwezo na Wycliffe anafaa kukushughulikia.
Unajua Gidi, tulizaliwa wawili kwa mama mmoja baba mmoja, na mama akatengana na baba akaenda, na mimi kama bado ni mchanga. Wiki akabaki na baba, baba akashughulikia Wiki, hata kama aliishi maisha mbaya ama ya kuteswa na mama kambo, lakini alisoma.
Alisoma. Wewe ulibaki na mama.
Mimi penye mamangu mama mahali penye aliolewa na mimi nilipitia maisha magumu shule, mimi sikuenda, nilifika class 7. Sasa Mungu akanibariki na kazi ya usafi tu mahali, lakini kwa sababu ya majukumu na watoto sita mimi do mmoja first born alitoroka shule akiwa form 2, huyu second born ndio mwenye tunaongelelea kwa form 4 saa hii. So maneno ya Wycliffe kuingililia maisha ya huyu mtoto mimi hata sikutaka, lakini do nilikuwa namcomplainia venye niko na loan, venye nilikuwa nimeolewa na mzee akataka kutucombine wawili kwa nini, kwa marriage, na tukaachana na yeye, na nilikuwa nimechukua loan nimejenga. So nikakuja nikaanza kuanza
Sasa tunaenda kwa story mingi.
Okay.
life afresh, ndio mambo na loan inaingililia hapo.
Okay. Okay. Erika. Erika, Erika.
So maneno yenye kitu yenye na
Erika.
Hizo ni personal life zenye unaelezea tu
feel kuhusu kutengwa,
Erika.
zenye they don't make sense.
unasikia? Kitu yenye inanifanya nasikia uchungu, Wiki ukimwambia okay, unataka nahisi yani brother yangu nataka nisaidie, majibu yenye atakupatia ama atakutumia ama hata sijui 100 shillings ama 200, hizo ndo vitu zenye
Erika.
Hapana, Erika, Erika, acha
mimi na feel. Unasikia?
Okay.
uongo.
Aya, fanyeni hivi, fanyeni hivi.
Wiki ako na alafu ananirefer kwa cousin.
Time imeisha.
Kitu yenye inaniuma sana, ananirefer kwa cousin anisaidie, na Wiki ako na
Time imeisha.
Acha
uwezo wa
Time
uongo.
kunisaidia, but Wiki ni sawa, Wacha hiyo kitu iishe hivyo.
imeisha. Okay, itabidi nisimamishe hiyo patanisho kwa sababu vile wanaongea haiwezi malizika sasa hivi. Hawa wako na underlying issues nyingi sana ambazo hawawezi maliza kwa dakika kama 15 hivi. Kwa hivyo ningependa labda wanajambo waweze kuwapatia ushauri, na mimi nitakuwa napigia baadaye niweze kuendelesha hayo mazungumzo, labda hata kama ni off air, kwa sababu vile wanaongea kuna mambo mengi, lakini kuna mambo mengi ambayo nani ameeleza baadaye ambayo sikuwa najua. Kumbe ni mandugu wa tumbo moja, ndio wa mama moja na baba mmoja, lakini mama na baba walitengana. Huyu msichana alibaki na mama. Lakini katika ile familia mahali mamake aliolewa hakuwa na uwezo wa kuweza kuendelesha masomo na mambo kama hayo. Alafu huyu ndugu naye alibaki na baba, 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 akaweza kumsomesha na amefika mahali labda na uwezo na mambo kama hayo. Kwa hivyo kuna mambo ya sibling rivalry, mambo ya wivu ya kimandugu na dada pia ambayo inaendelea hapa, ambayo labda hatujaweza kuangalia, lakini imeweza kujitokeza baadaye. Kwa hivyo mwanajambo, ningependa uweze kutoa ushauri kwa huyu ndugu na dadake, vile umesikia hiyo patanisho. Namba ya simu kama kawaida ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo.